Wewe nani ana hang wewe? Bingwa toka kwa hiyo gari wewe. Bingwa toka kwa
Gari ya Muwesha hapana. Labda ni bodyguard wako huyo. Bro, bodyguard wa Muwesha. Body. Ai wewe,
Wewe leteni magari nani? Magari ziko wapi? Unajua huku mtu pia anatoka nasikia kwa ananiita.
Wewe mtu kama hapo hajali. Mtu kama hajapangwa kazi hapo wewe. Mtu ashuke hapo kwa hiyo gari kama hajapangwa kazi wewe.
Nani wewe?
Mwenye hajapangwa kazi ashuke hapo.
Wewe. I think wewe nani? Elia kwa wapi?
Wewe tulia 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 hapo mheshimiwa pita.
Tuanze kusumbuana. Lakini sasa kila mtu amejua nani amekuwa hapo. Mose.
Kwa kazi shauri yao. Kama yuko kwa kazi shauri yao. Watu wote
Salasya Wewe sasa weka hapo pikipiki kwanza.
mwenyewe baba yetu. Wewe pole pole Salasya.
Haya, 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 haya. Kumbuka msafara ni wa mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Salasya ambaye Gen Z wa Nakuru wote town wa Nakuru wote wameamua kumleta Mheshimiwa Salasya ambaye anaongoza Gen Z Kenya mzima. Wamemleta hapa Nakuru, atembee hapa Nakuru, aambie watu wa Nakuru maneno, apange Gen Z wa Nakuru, apange Gen Z wa Kenya mzima, akiandamana na viongozi wenu wa hapa, akiwemo Mheshimiwa Lawrence, akiwemo Mheshimiwa Sandos ambao wameandamana na Mheshimiwa Salasya na waheshimiwa wengine tele tele, ambao Mheshimiwa Salasya ambaye ni kiongozi ambaye anaongoza Gen Z. Gen Z waliamua safari ni ya Salasya aongoze Gen Z wa Nakuru na Kenya mzima. Pokeeni salamu ya Salasya akiwa hapo nyuma, pokea tu salamu yake ya kuunganisha Gen Z wa Nakuru County. Twende kazi DJ.
Mapenzi imepoteza mini, kwa bila tunapata kwiki. Mapenzi imepoteza mini, hata maboi wanapigwa miti. Social media, pressure, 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 pressure. Social media, pressure, pressure, pressure. Society, majaliwa, ukikaa mbaya utakuliwa. Ina society, kuna wenye mavila watakugongea tu kwa hizo vila. Ataliwa, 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 ataliwa na atasema ataliwa, ataliwa.
Haya, ukiwa ndani ya duka kumbuka ni msafara mkubwa mkubwa. Huyo ndiyo kiongozi wa Gen Z Kenya mzima, Mheshimiwa Salasya, ambaye Gen Z wote Kenya mzima wameamua Salasya aongoze Gen Z, manake yeye ndiyo kiongozi. Gen Z wanaona uko mbeleni, na ndiposa Gen Z wa Nakuru wote wameamua kumleta Salasya hapa ndani ya Nakuru siku mbili, atembee aongee na Gen Z wote wa Nakuru, aunganishe Gen Z wa Nakuru, Gen Z wote Kenya mzima, akiandamana na viongozi wenu wa hapa Nakuru, akiwemo Mheshimiwa Lawrence ambaye anawania ubunge eneo hili, akiwa anaandamana na Mheshimiwa Sandos ambaye anatafuta MCA upande huu. Mheshimiwa Salasya ameanza safari ya kuunganisha Gen Z na Gen Z wa Nakuru wamemkaribisha Salasya hapa atembee aongoze Gen Z wote.
Wa Nakuru, yani youth for youth. Twende kazi DJ. Haya, haya, pokeeni salamu kiongozi wa Gen Z ambao wameamua Kenya mzima aongoze Gen Z wote Kenya mzima, Mheshimiwa Salasya ndio huyo Gen Z wa Nakuru Town ambao wameamua kumleta Salasya ili aweze kuunganisha Gen Z wote wa Nakuru Town na Kenya mzima, akiandamana na baadhi ya viongozi akiwemo Mheshimiwa Lawrence ambaye anawania ubunge eneo hili, akiwa na Mheshimiwa Sandos ambaye anatafuta MCA. Mheshimiwa Salasya yuko ndani ya Nakuru siku mbili. Gen Z wa Nakuru wameamua kumleta kiongozi ambaye wamechagua aongoze Gen Z Kenya mzima mpaka kwa urais. Mheshimiwa Salasya ndio huyo mwenyewe.
Njugu na mukombero Kingo masela penda masingo kifo cha mende ama wakido. Upa dereva makanga leo ni kifo cha mende. Sema
Haya, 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 pokeeni salamu ya Gen Z. Huyo ndio kiongozi wa Gen Z Mheshimiwa Salasya, ambaye Gen Z wote Kenya mzima wameamua kumchagua Salasya aongoze safari ya Gen Z. Mheshimiwa Salasya, Gen Z wa Nakuru wote wameamua kumwekewema mbunge mtarajiwa Mheshimiwa Lawrence ambaye yuko kwenye msafara, Mheshimiwa Sandos ambao wameandamana na kiongozi ambao Gen Z wameamua aongoze Kenya mzima, Mheshimiwa Salasya, Youth for Youth na Salasya mwenyewe.
Upa dereva makanga leo ni kifo cha mende. Sema
Ukiongozwa na vijana wa Gen Z ambao vijana wa Gen Z wote Kenya mzima wameamua kumchagua kiongozi Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya aongoze Gen Z Kenya mzima, na ndiposa vijana wote Gen Z wa Nakuru wamemleta Salasya siku mbili ili aweze kuunganisha vijana wote wa Gen Z hapa Nakuru County. Mmepokea salamu ya Salasya ya kuunganisha Gen Z, ya kuweka wamama pamoja, ya kuweka kina baba pamoja, akiwa ameandamana na viongozi wenu akiwemo Mheshimiwa Lawrence, akiwemo Mheshimiwa Sandoza na viongozi wengi ambao Mheshimiwa Peter Kalerwa Salasya ameandamana nao kuongoza Gen Z kaunti ya Nakuru.
Kuna shika kasavera ama kuiva, naweza piga zangu timba ndo nisiunde shada shida. Nikifika sitaki mtu anambie niteme jaba, niko na ubad na ugeto bado inanitatiza, naweza sema zi mpaka zi mpaka zi.
Haya, wapi shangwe na nderemo ya Gen Z? Bas, huu ni msafara mkubwa mkubwa, kiongozi ambao Gen Z wameamua Kenya mzima aongoze Gen Z wote Kenya mzima. Mheshimiwa Salasya, Gen Z wa Nakuru wamemleta kiongozi Salasya, Gen Z wa Nakuru County. Mheshimiwa Salasya ndio huyo ameanzisha safari.
Ya Nakuru kutembea akiongea na wamama, akiongea na vijana, ili twende safari moja ya Gen Z. Pokeeni salamu ya Salasya akiwa ameandamana na viongozi tele, akiwemo Mheshimiwa Lawrence.
Ati chemi chemi za uongo, stori za chapa ndo tingize ubongo, ngobebe kawale tikiza kamongo, bari bari barabara bana maringo, niko na pesa kushinda babako, kasikia vibaya uko kwenu, kasikia vibaya uko kwenu, kasikia vibaya uko kwenu,
Niko na pesa na ni za babako.
Kasikia vibaya uko kwenu, kasikia vibaya.
Ya hoteli sio mwingine, ni kiongozi ambaye Gen Z Kenya mzima wameamua aongoze Kenya, ni Mheshimiwa Salasya MP, ambao Gen Z Kenya mzima wameamua mbunge ambaye anaenda kuongoza Gen Z Kenya mzima ni Mheshimiwa Salasya, na ndiposa Gen Z wote wa Nakuru County wameamua kumleta Salasya kiongozi wa Gen Z ili aweze kutembea ndani ya Nakuru County. Umepokea salamu ya kiongozi wa Gen Z Mheshimiwa Salasya, ndio huyu hapo nyuma ambaye ameanza safari ya kuunganisha watu wa Nakuru, kuunganisha watu wote wa Kenya. Gen Z wameamua safari ya kwenda mpaka uongozeni ni Mheshimiwa Salasya. Ongoza Gen Z Kenya mzima na Nakuru County. Twende kazi.
Jana saba ilinibamba venye bana liben nilizubalia denda kizubizubi gang nilicheck nikacheck again and again she's a 10 kameiva kasipogeuzwa kataungua nikadiva kanasumbua kanafanyadi mi na shiva na sina kiwa mi nacheza shua katajipa sina nijua bank check confirm nishake mpaka dam na venye choka mevaa kamekaa kamenicham na bado sijang'am nataka ni jina ya gram na inafanya na jam bana inafanya na jam taki na kati taki taki mi nataka sana taki na taki nataka kukujua sana chini ya maji taki taki mi nataka sana taki na taki nataka kukujua sana taki na taki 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 mi nataka sana taki na taki nataka.
Haya, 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 pokeeni salamu ya Mheshimiwa Salasya, mbunge wa Mumias East, ambaye Gen Z wote Kenya mzima wameamua Salasya aongoze Gen Z Kenya mzima, na ndiposa Gen Z wote wa Nakuru County wameamua kumleta Mheshimiwa Salasya hapa Nakuru ili aweze kuunganisha Gen Z wote wa Nakuru County na Gen Z wote Kenya mzima. Watu wa Nakuru, mko tayari kuungana na Gen Z, kiongozi ambaye anaongoza Gen Z Mheshimiwa Salasya? Tuende safari ya Gen Z. Bas, kiongozi ndio huyo ambao Gen Z wameamua aongoze Kenya ama aongoze vijana Kenya mzima. Na tuko hapa Nakuru siku mbili kuunganisha vijana wote. Twende kazi, DJ. Safari ya Gen Z Salasya ameanzisha. Ndoto ya Gen Z Salasya amekuja kuanzisha hapa Nakuru, na amekuwa kule mkoa wa Magharibi, sasa hivi yuko hapa Nakuru pia kuunganisha watu wa Nakuru. Pia Mheshimiwa Salasya atakuwa akipata nafasi ya kuunganisha kule, atakuwa anaelekea kule Mombasa pia kuunganisha watu wa Mombasa. Gen Z wameamua safari hii kiongozi wao ni Mheshimiwa Salasya, na ndiposa wamemleta hapa Nakuru ili atembee siku mbili, aunganishe Gen Z wa hapa Nakuru, aunganishe wamama wa Nakuru, aunganishe akina baba wa Nakuru, akiandamana na viongozi wenu wa hapa.